Wakenya wenzangu, leo nataka tuongelee story yenye ilitrend a week ago na many people walikuwa na raise questions, wanajiuliza hey, kulikuwaje, kulikuwa hivi. Ilikuwa ni masaa festive, na kulingana na venye watu waliona pale ni eti kulikuwa na madem ama wanawake walikuwa wengi sana kwa that event, walikuwa wamejaa, walikuwa wamejazana sana sana sana. Wengine wakajiuliza, wakaulizana maswali, wanaume walikuwa wapi, wanaume walikuwa wapi? But ni vizuri niwaambie, nowadays wanaume wako huku nje wakiinvest. Wengine wanasema sijui mkitafuta nini mnatafuta nini, wao wako huku nje, wako very busy wakijaribu kuinvest. Kwa hivyo ni vizuri unajua, usione that ile time ilikuwa hapo kitambo ungewapata wao ndo wako huko kwa parties nini nini. No, waliacha hizo maneno. Nowadays wako huko nje wanajaribu kuinvest, na I think in future hata utakuwa unawapata kwa those event ama events ka hizo, juu wameamua nowadays kuinvest ndo the best. Na kuinvest unaweza invest na vitu mob, but me nitaku encourage it's better uinvest na place kama shamba ama real estate, juu the moment una invest na kitu kama real estate inazidi ku appreciate, high depreciate. So time ni yako, tenga muda wako, invest na real estate. Na mimi nitaku encourage ama nitakurecommend uinvest na kampuni kama Azima Properties ambayo itakusaidia sana. Ukiinvest na Azima Properties, I'm very sure hauta regret hata kidogo. So tenga muda wako kuweza kuinvest na Azima Properties na wapigie kwa nambari 0704 281 000. Usiseme sijakwambia, tenga muda wako na uende uinvest.